It is Presenter Vendy hapa pale YouTube channel ukipenda pale unipata, you just search Presenter Vendy, nitakuwa kwanza kutokelezea. Una subscribe, like and share. Hivi leo niko maeneo Kangemi, hapa ni dam side. You can see that huko vile kumekaa kuna manyumba, then angalia kuna hapo nyumba za mabati and then kuna maji. So people are living near river banks, yani karibu na mito and wanaishi tu because wameishi hapa kwa muda mrefu sana. You see that kuna manyumba mingi hapa hivi. So these people they are in danger of floods. Kwa sababu mvua inaponyesha mingi hivi, haya maji yanaweza furika na yaweze kuingia kwenye majumba yao. So Gavana Sakaja, uko na kazi sana, kazi ipo, kazi ipo, lazima Nairobi work. So you see that hii damu yote nimetembea, the way I'm walking, sio place moja. Ukiangalia huko hivi ni eneo kubwa ambapo ni kidimbwi cha maji. Wanasema kwamba kilichimbwa miaka mingi iliyopita, miaka mingi iliyopita na Wachina. Kumbuka shamba hili linamilikiwa na sijui ni Kabete Polytechnic, alafu Nairobi University. Ni shamba la serikali, lakini kwamba kuna watu walinyakua wakajenga majumba na kuna hii damu hii imeweza kumeza watu wengi, maisha ya watu wengi sana imeweza kumeza watu wengi, wameweza kufariki kupitia katika kidimbwi hiki ambacho kimejaa maji, kimefurika. Ukiangalia huko kando kuna watu wameweza kufanya ukulima na kupanda vitu kadha wa kadha. Kwa hivyo hii ni eneo hatari kila moja la Kangemi. Kumbuka mafuriko sana sana huweza kuua watu eneo la Kangemi Waruku, na hapa hivi damu watu waweza kujitosa au watu huweza kuzama ndani na kupotesha maisha yao. Kwa hivyo Sakaja, haya ni eneo moja nimekuonyesha dangerous sites Kangemi.